Sasa bwana, kitu ambacho tumekitarajia kwa muda mwingi leo hii ndo kinaweza kutimia kwa urahisi kabisa. Tutajifunza namna ya kuboost views, kuboost subscribers, kuboost likes pamoja na kupata comments kwenye video zetu za YouTube. Tunawezaje kufanya haya mambo? Let's go. Sintakuwa ninafanya reality but ninaonesha njia. Kwa hiyo sintafanya ile kuingia moja kwa moja kwenye kufanya action, lakini nitakuonesha njia ambazo utafanya action. Unanipata? Kwa sababu ni kitu ambacho huwa kina process. Kwa hiyo hapa manake ili niweze kufanya ninahitaji kutengeneza zaidi na zaidi video, yani kila siku niweze kukutengenezea video kwa ajili ya hii ili uweze kuona progress. Njia ya kwanza ambayo tutaitumia ni ya Google Ads au YouTube Ads. Hii njia tunaitumiaje? Mfano hapa tuna YouTube, ingia YouTube kwenye video hapa tuta search video ambazo tunataka tuweze kuziona, I mean tuweze kuboost views. Labda tutatumia baadhi ya video kutoka kwenye channel hii hapa. Kwa hiyo tunaweza tukakopi video labda kama hii linki, tutakopi linki, tutakuja kwenye tab ya pili, tutaandika tu YouTube Ads. Vyovyote utachagua, utaandika YouTube Ads au video au Google Ads, lakini tutatumia kwa YouTube Ads kwa sababu tunahitaji kufanya hivyo. Tutakuja hapa kwenye Start Advertising, tutaandika kwamba you don't have, umeona hapa imesema you don't have any Google account, would you like to create one? Tutakliki kwenye new Google account ambayo sasa itakuwa ni mpya inajitengeneza yenyewe account kwa ajili ya kufanya matangazo. Utakuja hapa patakuuliza kwamba let's create your video ads, what do you want to focus on? Drive video views and traffic to a website, drive video views and engagement with your channel. Sisi kwenye drive video views and traffic to a website, inawezekana video yako ina linki ya kitu, kwa hiyo utahitaji kuweka hapo kwa ajili ya watu watembelee na ile linki. Lakini drive video views and engagement with your channel, hapa mtu akiiona video yako moja, manake ataendelea kuziona na video zako nyingine. Kwa hiyo si tutatumia hii hapa, tutakubali kwamba sisi tunahitaji akiona hii bwana aweze kuona na video zingine. Ndo kama hapo unaona zimeweza kujileta hapa linki tofauti tofauti. Kwa hiyo iko hivyo. Kama hapo unavyoona, ili tangazo letu litakuwa linaonekana kwa mfumo huu. Hapa ni kwenye desktop itakuwa inaonekana kama hii. Hapa ni mfumo wa simu itaonekana kama hivi. Hapa pameandikwa enter headline. Sasa sisi tumeandika jinsi ya kutengeneza video za YouTube bila kuonekana. Enter description. Video hii labda tutaandika maelezo tu, tutaandika video hii inaelezea, video hii inaelezea namna ya kutengeneza video za YouTube. Tumezidisha maneno video bila kuonekana, video za YouTube. Maelezo hapa description ni wewe, lakini utaona hapa inavyo preview. Hapa watasema wanasema edit your ad so it's comply with Google Ad policy or request this doesn't editorial sheet. Okay. Let's copy hii tu alafu The rest itakwambia uchague nchi, unaweza ukachagua nchi za kuweza kuonekana. Sasa hapa kama maudhui ni Kiswahili, usikliki kwenye hii add location, acha tu hivyo hivyo, then click next. Hapa pana select gender, wafikie gender gani, hapo utachagua wewe mwenyewe. Labda unajua kabisa kibongobongo mtu mwenye miaka 55 hadi 64 huko hawezi kutengeneza video za YouTube. Kwa hiyo una pause hapo, unakuja hapa itakwambia estimated weekly performance, kwa wiki utapata views zaidi ya 300,000, ambao sasa matarajio ukiweka kwa hii hapa hela, matarajio yako views ambao watakuwa wanahesabika ni 5,000 hadi 14,000. Average cost per view itakuwa kwenye video cost ambayo itakuwa inatumika ni dola 0.1 mpaka dola 0.03. Kwa hiyo uta click next. Ukiclick next kuna interest. Interest labda video hizo zinahusu nini? Unaweza ukaclick labda technology au digital, whatever. Unaweza ukaclick mfano digital, yeah, digital what, digital, labda what, let's search YouTube maybe. Utakuwa una search kutokana na maudhui ya namna yako wewe ya kwa hivyo. Mimi nimechagua hizi, then sina haja ya kusubiri, nita click next kwa sababu settings zingine zipo for default. Kwa baada ya hapo itakuja budget. How much do you want to spend? Uta click budget yako wewe kwenye video. Kwa kama video labda daily budget itakuwa hapa wameweka wao wenyewe daily budget $20. Sasa wewe unaweza ukaweka $1. Ukitaka hiyo ina run ile continuously utaiacha hivyo hivyo, manake utakapoweka kadi yako hela itakuwa inakatwa. Ila unaweza ukachagua iishe lini, unaweza ukachagua pia kwamba tangazo langu ili I mean promotion yangu mimi nahitaji iishe mpaka lini. Run continuously ina run mpaka wewe utakapoamua kupause. Kwa hiyo tukichagua date labda tarehe 17 utapause, I mean uta click next. Hivi ndivyo tangazo, hivi ndivyo hii hapa itaweza kuonekana. Baada ya hapo itakuonyesha headline, description, bla bla nyingi kwamba daily budget mpaka tarehe 17. Kwa hiyo kama leo hapa ni tarehe 3 mpaka kufika tarehe 17, maana yake itakuwa ni nini? Itakuwa ni siku kama 15. Kwa hiyo utakuwa umetumia kama dola 15. Dola 15 ili ujue itakuwa ni kiasi gani, tuna click tu hapa USD to shilling to TZS, TZ what? TZS dola 15, dola 15, maana yake utakuwa umetumia almost 38,000 kwa 700, 38,000, ambapo sasa utapata views, makadirio ya views yatakuwa ni 15,000. Hawa watu ndo watakaotembelea video yako 15,000 hadi 41,000. Kwenye hawa watu wao makadirio yao wameweka kwamba itafika watu 300 hadi 740 ambao wana uhakika kabisa kwamba wataklik hii video. Iko hivyo, lakini si kwamba hii ndo itakuwa hivi, inaweza ikafika hadi unakuta una 1.5K, iko hivyo. Kwa hapo uta click tu go to billing. Go to billing. Kwenye billing hapa ni sehemu ambayo una set method, payment method. Payment method ni njia ya kulipa. Kuna njia mbili. Sijui huwa wanaseti njia mbili hadi tatu hadi nne sometimes. Njia ya kwanza ni ambayo unaweza kutumia Mastercard na njia ya pili unaweza kutumia Visa card, lakini pia kuna njia external kama Google Pay, kuna njia zingine ambazo Google wameweka hapo, ya zipo hivyo. Sasa hapa Tanzania kama una promotional code unaweza uka-apply hapa promotional code kwamba wanaweza wakakupunguzia amount hapa ya kufanya hii kitu. Kwa hivyo, lakini kama hauna basi shuka chini, click new payment bla bla kibao hapa. Kwa kama hapa unaona imetuandikia street address, utaandika labda Yeah, just hivyo mtaa wako tu utaweka organization, mimi nitaweka Mdukuzi tu, sina shida nayo. City tutaweka labda Dar es Salaam, vyovyote hapa si ulazimishi, lakini ulazimishi cha kuseti, ila una seti tu. Hadi payment method ni nini? Hii sasa ndo njia ya kulipa. Wamesema hadi credit or debit card. Credit or debit card, kadi yako ya benki inaweza kutumika kama credit or debit card. Kwenye kadi yako ya benki kuna kadi namba. Kadi namba ni zile namba zaidi ya 14 ambazo zipo pale. Ya kitu kama hicho zipo 14. Lakini kwenye kadi pia kuna mwezi, kuna mwaka ambao ina expire. Utaandika, kuna security code. Kwenye security code utaweka pale security code. Zipo kwenye kadi pale mwishoni, nyuma, ukigeuza nyuma ya kadi yako zipo pale. Lakini pia unaweza ukatumia njia ya Mastercard ya Airtel Money, lakini pia na Visa card ya Vodacom. Hizi zote unaweza ukazi apply hapa na zenyewe zinajitengeneza kama akaunti ya benki. Na namna ya kuzitumia ni very easy. Video yake pia ipo, namna ya kuweza kujisajili kwa kutumia Mastercard na namna ya kutumia nini? Kutumia Visa card ya M-Pesa. Very easy. Kwa baada hapo uta click save, then itaweka hapo you have to what? You have to continue. Baada ya ku continue tangazo lako litakuwa live. Mimi naishia hapa. Lakini sehemu ya pili ambayo tutatakiwa kuijua inaitwa Facebook Ads. Kwenye Facebook Ads hapa sasa tutaingia kwenye moja ya akaunti za Facebook. Tutaingia Facebook moja kwa moja. Tutaweza kuperuzi Facebook kidogo. Hebu tuperuzi kidogo Facebook. Twende Facebook. Facebook, yeah. Tukifika Facebook tutatafuta akaunti ambayo sasa tunaweza tukaifanyia maneuvering. Yeah. Kwa tukija kama kwenye hii account.